Unaweza kuvilia ama kuvitoa kwa mumeo ule wakati mnajunjana, ule wakati mko chumbani, mko kitandani. Naomba utazame video hii hadi mwisho, kwani nitaenda kuelekeza pia jinsi ya kuweza kuziona video zetu za kikubwa katika chaneli yetu. Aina ya kwanza ya kilio kinaitwa kilio cha kudeka. Kilio hichi cha kudeka ni kilio ambacho wewe mwanadada ama wewe mama ama wewe mwanamke unapaswa kukilia kwa mumeo, boyfriend, ule wakati ambao mnajunjana. Kilio hichi unapaswa kukitoa kwa mlio fulani vya kudeka, kitoe kwenye sauti fulani ya kudeka. Nadhani wanawake wengi mnaijua sauti ya kudeka. Ninaposema sauti ya kudeka, ni ile sauti ambayo unaifanya katika namna ya kumfanya mwanaume wako aone kama anakuonea fulani, yani ule wakati ambapo anaingiza na kutoa, basi wewe unapaswa kulia katika namna ambayo inamfanya aone kama anakuonea. Nadhani ukijaribu kufanya utaweza. Kilio hichi sasa tunakiita kilio cha kudeka. Kilio cha pili ni kilio cha kuhimiza. Kilio hichi cha kuhimiza ni kile kilio ambacho mwanamke unakitoa wakati wa kufanya mambo na mpenzi wako, lakini kilio hichi kinapaswa kiwe kimeambatana na maneno. Kilio hichi kinapaswa kuambatana na maneno kwa sababu ule wakati mnafanya mambo wewe na mwenza wako, ukihitaji kumuhimiza, ukihitaji kumfanya basi aendelee kufanya zaidi, unalia kilio fulani hivi cha kusisimua, lakini ni kilio ambacho unakuwa umekiambatanisha na maneno ya kumuhimiza. Labda unamwambia baby, endelea, unapogusa hapo hapo, yani maneno fulani hivi ambayo unahisi yatamfanya mpenzi wako basi aweze kuhamasika zaidi. Aina ya tatu ya kilio ni kilio cha mkumbato. Kilio hichi cha mkumbato ni kile kilio ambacho wewe mwanamke unapaswa kukitoa wakati ukiwa umemkumbatia mume wako, umemkumbatia bwana wako. Na kilio hichi sasa unapaswa ule wakati ambao umemkumbata, umehakikisha mpini wake uko ndani, na ukiwa unamkatia miguuni, basi wewe sasa wakati huo ndo unakitoa kilio hicho, unakitoa katika namna ambayo unakielekeza moja kwa moja katika masikio yake, kwa sababu utakuwa mmekumbatiana. Kwa hiyo kutakuwa na ile contact ya nia kuweza kuongea, kwa maana ya kwamba unaweza kaongea na akaongea. Sasa kilio hichi unakuwa unakililia pale kwenye masikio yake, nakwambia kilio hicho ukiweza kukilia vizuri, alafu ukajikuta umembana mwanaume vizuri, basi akipiga mshindo hapo, nakwambia we mwanadada, huyo mwanaume anaweza kukufanyia mambo makubwa sana, makubwa mengi sana mpaka ukashangaa. Aina ya nne ya kilio ni kilio cha kunong'oneza. Kilio hichi ni kile kilio ambacho wewe mwanamke unakitoa katika sauti fulani hivi ya kunong'oneza, sauti ya chini, yani pichi ya sauti yako inapaswa iwe chini. Ni kilio ambacho unapaswa umwambie mwanaume wako katika sauti ya mahaba, sauti ambayo basi ni ya chini, kama yani unataka kumwambia lakini hutaki. Ukiweza kukitamka kilio ama kukilia kilio hichi basi kwa umakini zaidi ama kwa